More videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Yule ambaye tunamuita sasa is the man of the moment, a man that we have known him for his resilience, for his charismatic aura. Huyu jamaa kama watu wazungumza kuhusu mambo ya kuwa na resilient na subra, basi ana subra kubwa, manake ana deal na watu kama sisi wale youth, vichwa vigumu, vichwa maji, subhanallah. Manake you have to tell us like 2-3 times na mifano pia ututolee. Lakini this guy has come to his, yani amekuja mpaka level yetu ili kukaa na sisi. Haezi, hatuta, yeye mwenyewe akwambia msiniite mimi Sheikh, just call me brother Yusuf, eh? Vile watu wapenda siku hizi, brother Yusuf, I'm your brother. And this is the kind of personality that this guy has. I cannot go on and on anything, whatever you think which is nzuri, tutamwekea Sheikh Yusuf, si mwingine bali mimi ningependa. Poleni sana nitawasumbua, lakini mtu kama kutuwekea mambo kama haya kisha aje atuambie open your heart will guide, open your heart will give you hope. Yeye ajua wazi amefungua hapa, hiyo itakuwa ni stress tupu tu. Manake when you are counseling, kwa haraka haraka, when you are counseling, zile ninio nyingi, zile stress nyingi zinakuja wewe. So the counselor himself needs sometimes counseling. Sasa lakini this kind of guy that he has kept us here, wallahi mimi napenda tumpe standing ovation. Sijui nyinyi muonaje? Kama muona ni sawa, basi sisi tusimame huku mimi nikimwita. Yeye huwa hapendi, lakini naomba we give him standing ovation, manake baada ya hapa ni stress tupu tu. Kwa hivyo please, can we give him a standing ovation please? Mama zangu, baba zangu, my brothers, let's give him a standing ovation huku nikimkaribisha si mwingine bali Sheikh Yusuf Abdi. Takbir, takbir, takbir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ashabihi wa sahabiyat wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil mamat. Ikhwani, mimi sitakuwa na mengi, nafasi yangu ni ya kutoa shukurani, kisha nimwalike mgeni wetu rasmi ambaye ni Chief Kadhi. Yule ambaye hashukuru watu hawezi kumshukuru Mungu, au hamshukuru Mungu asiyeshukuru watu. Hivyo lazima nitoe shukurani, na ndilo ambalo nimenifanya nije hapa, kwa sababu kama ni ya kuzungumzwa, mashekhe wangu kuanzia mwalimu wangu mlezi wangu toka mwanzo ashanizungumzia kila kitu, na waliokuja wengine wakaongezea. Kwa hiyo katika haya hakukubakia kitu, ila kuna baadhi ya watu nimewaona na hawakutajwa, na ni katika watu wangu wa karibu. Mimi nitashiria tu kwamba nimetambua uwepo wao. Ustadhi wangu Ali Mbarali, mjomba yake waziri wa elimu Mbarali Kame yuko hapa, natambua uwepo wako, jazakallah khair. Sheikh Abubakar Banku ambaye vile vile ni mwanafunzi wangu, tumesoma pamoja. Sheikh Nasihu ni katika watu tuliosoma pamoja, Sheiba Muhammad na wengineo ambao labda kama kuna mtu nimemsahau. Hakuna kipindi kigumu kwa mzungumzaji yoyote kama kipindi cha kushukuru, maanake usije ukasahau mtu. Ali Badbanda umeshukuriwa, lakini naona bado mpaka mimi niseme na washukuru, Abedi akiwa hapa na grupu zima ambalo tutatembea pamoja kule beach. Na washukuru sana ndugu zangu. Watu husema unapofaulu au mwanamume anapofaulu nyuma yake huwa kuna mwanamke. Sasa mimi nawaambia, mimi nyumba yangu si mwanamke, kuna wanawake. Na wa kwanza kabisa ni Alwalida Ummi Halima Muhammad Qasim kwa malezi yake.
Na dua zake. Hakuna dua khalis kama dua ya mama. Allah yahfadhha. Mungu aniwekee mama yangu Ummu Abdul Ghaffar, mama yake watoto wangu, anayenivumilia na kunisubiria kwa kupotea sana nyumbani, sina muda na yeye. Tasbir. Mungu ampe siha na afya. Fatima Mudathir, Ummu Muadh, nimemchokesha halali usiku na mchana. Watoto wangu sina time na wao. Nawashukuru Ustadh Muhammad Umar kwa kazi kubwa ya malezi. Wallahi nilipokuwa ni mtoto nikimwona ni adui, lakini nimekuja kufahamu baadaye ile ngumu aliyosimama nayo, kumbe alikuwa ajua atengeneza nini. Sheikh, Mungu akujaze kheri Sheikh Ustadh Muhammad Umar. Sitaki kusahau mtu, wale wote walioweza kuwa pamoja na mimi. Tunamshukuru Dr. Mujahid kwa kushirikiana na sisi katika forum ya wiki 4, na ukhti Saida Bukhit na wale wasaidizi wote. Ukhti Saad Said, Allah yajzi khair, Mungu akujaze khairi kwa juhudi yako. Wallahi hakuna mmoja siwezi kumsahau. Rafiki yangu Bagamoyo, kama yeye atashuhudia hii atakumbuka. Nimetoka kwenye muhadhara, nimerudi hotel, tuko pamoja. Ni rafiki yangu wa dhati. Tulizungumza kadhia hii kwamba niko na jambo langu, wallahi akanisaidia kupanga, na natamani asikie hii clip, na nina hakika akisikia yeye atafahamu na atafurahi pia. Alinisaidia paka namna ya kupanga, paka budget, kila kitu. Kitu kimoja sikuweza kumsikiliza. Ana asili ya Kipemba, ana asili ya Kioman. Aliniambia hata kwenye kuvaa kwako siku hiyo, kwa kuwa yeye ni Muomani, usivae buti. Hilo peke yake nimemkhalifu. Aliniambia vaa makubadhi, ukivaa kanzu usivae buti. Lakini mimi leo nimevaa buti. Hapo tu. Huyu pia namshukuru na najua atasikiliza popote pale alipo. Mungu mjazi kheri, kama ni huko huko Bagamoyo au ni kokote, atafurahia kuona jambo kama hili. Wallahi ndugu zangu, sina maneno mengine, mimi ni kuwashukuru tu, manake hili lisingetimia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kama sio nyinyi. Ndugu zangu Sheikh Obo, Allah yajzi khair, Mustafa. Nikisema ndugu zangu, hawa ni arham ambao wamesimama na mimi. Hawa vijana mlioona wamevaa t-shirt wote hawa Red Chula, hawa wote tunawaita Chula Boys, wakiongozwa na Muhammad Said, Allah yajzikum khair. Kuna rafiki yangu mpendwa ambaye haniachi kwenye masala ya da'wa kwa lolote, ndugu yangu Ahmed Bajabir yuko hapa, Mungu amjazi khairi. Ni katika wale wanaotusukuma katika masala ya da'wa, Mungu atamwekea katika mizan hasanati. Sheikh Saleh, shemeji yangu Hashim Madiginyo na wengine wote, na nyote mlio upande huu ninaowajua na nisiowajua, wallahi mama zangu, hudhuri yenu kwenye hii holi hapa, Allah yajzikum khair. Mungu awabariki, Mungu awafungulie milango ya kheri na matatizo Mungu awaondoshee, waume zenu Mungu awaongoze ya Rabb. Na ikiwa kufurahika kwenu ni wasioe tena, basi inshallah wasioe tena, wabaki na nyinyi tu. Mimi sitaki kuendelea zaidi, nachukua nafasi hii kumwalika mgeni wetu rasmi ambaye toka siku ya mwanzo naanza hili jambo naenda kumshauri, hakuna siku hata mmoja amenipa udhuru, sio kunipinga, hata kunipa udhuru kuniambia shekhe kidogo, hapana. Hewallah tu, mpaka mimi hushangaa huu ni chief kadhi wa kisampuli gani? Lolote mwambialo hewallah, lolote mwambialo. Basi nakushukuru sana shekhe, tafadhali uje mbele yetu, yale ambayo uko nayo uweze kutueleza. Nina hakika watu wote tumekaa kwa ajili ya kusikiliza kalima ya chief kadhi wetu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein, na nina imani tutafaidika kwa wingi. Na baada ya hapo ningemuomba asiondoke hapa, kwa sababu ni wakati wa bwana harusi wetu wote wale waje hapa juu. Tukimaliza kuwapa wao shahada, inshallah tutasoma listi ya wale dada zetu wote kama mabibi harusi, na wao tuwape shahada zao. Jazakumullah khairan tena kwa mara nyingine, shukrani sana. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ama shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na salamu njema za Bwana zimwendee Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kubwa leo kuhudhuria katika hafla kama hii ya takhrij awal dufa ya waliosoma masomo ya ndoa katika baadhi ya mambo ambayo yamesoma, na vile vile kuzindua hii ofisi ambayo itashughulikia mambo mengi kabisa. Mimi singependa kuzungumza mambo mengi, lakini nikusisitizia tu yote yale yote ambayo wenzangu wa kusema kweli wamekisha kuyazungumzia. Tagusia mambo machache. Jambo la kwanza kwamba hii fikra ilizaliwa hapa hapa nafikiri wakati kutembea katika kusalimia wazee wetu na Waislamu wakati tulipochaguliwa. Na sisi Waislamu tuko na shida nyingi, tuko na matatizo mengi, lakini nahnu mujtamaun hayy, sisi ni watu bado fi samimi qulubina iman, bado tuko na imani nyingi, bado kunayo tamaa ya mabadiliko, ya mageuzi na maboresho katika jamii yetu pamoja na shida zetu zote. Mambo baadhi ambayo yamezungumzwa tu katika hizi hafla ambazo baadhi yetu tuliziona ni katika kupoteza pesa, kupoteza muda, kuonyesha fakhri, lakini kulizaliwa fikra, matunda yake yameonekana mapema mapema. Ilitajwa katika tulipokuja kuwe na semina ya wanaoozesha, walillahi alhamd imefanikiwa. Sheikh Mudhar Khitami, SUPKEM Mombasa na Nairobi, na Waislamu waliokuwa na ghera wakaona mwanzo tuweze kuwafundisha ama kuwakumbusha na kuonyesha taratibu watu ambao wanasimamia hasa mambo ya ndoa. Limefanyika. Waislamu wa sehemu hii ya Pwani, Kwale, Mombasa, Kilifi, Taita, baadhi ya sehemu za Pwani, wote tukahudhuria hapa Mombasa, tukaweza kushirikiana katika jambo hilo, na jambo hilo lilizaliwa hapa hapa tu. Jambo lingine, wakati tukizunguka vile vile katika moja katika shida zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa ni elimu yenyewe ya ndoa haipatikani. Wengi wamekuwa wakipigia mfano ya wadereva ambaye amepewa gari bila ya kwenda driving school. Yaani kila kitu chochote ukitaka kuwa mwendeshaji lazima unaenda school, isipokuwa ndoa. Kwa hivyo Waislamu wenyewe hasa Lamu nilipokuwa, wakasema hata ifanywe lazima mtu asiozeshwe mpaka apewe certificate kwamba yeye amehitimu. Lakini kwa ushauriano tukwambia hilo kwa sasa litakuwa gumu. Mapema mapema, walillahi alhamd, tunashukuru kukatokea Waislamu, viongozi, maulama ambao wakaweza kulifufua hili, kulichukulia na kulifanyia kazi. Wakatoka katika dhana ya kulaumu tu, ndoa zavunjika, hakuna maendeleo, wakachukua kwamba hili tatizo sisi tuweza tukalitatua. Dr. Islam hafidhahullah ameshughulikia, tayari yuko na mtaala, aliwahi kujaribu wakati mwingine, lakini watu wakawa hawakulikubali ama kwa hiyo shida ya kutaka kusimamia likaanguka. Mombasa Learning Center tuna madaktari wetu wa sheria wanawake na wanaume hapa Mombasa, pia wamelifikiria na walishughulikia, lakini Sheikh Yusuf Abdi amelishughulikia na tayari Amelitekeleza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanikishia. Kwa hivyo tunaona jinsi gani sisi ni mujtamaa hai katika masala kama haya. Na jambo kama hili sisi tuko pamoja na yeye, pamoja na hawa wengine wote, na hata Nairobi pia wanataka kulishughulikia, na tunawashajiisha wote ambao wanataka kulifanya jambo kama hili basi waweze kushauriana na sisi, kwa sababu tukishirikiana tutajuana, tutaweza kubadilishana mitaala, syllabus, vile jinsi ya kuyafanya, na vile vile kuweza kuwashauri watu na kuwaelekeza wapi wataenda wakati wakitokea na matatizo kama hayo. Kwa hivyo tunawashauri wote watu waweze kufanya jambo kama hili. Hakika takwimu za talaka zinatisha. Kwa miaka iliyopita tulikuwa katika kila ndoa 100 kama ndoa 30 ama 40 mwaka ule ule zinakuwa zinavunjika, yaani kwa asilimia 30 mpaka 40. Kwa mwaka huu uliopita January ama June, 1st June, July 2022 mpaka June 31st 2023, Kenya nzima mahakama zetu 43 Kenya nzima pamoja na marriage officers wote Kenya nzima zaidi ya 150, ndoa zilizosajiliwa ni 6118. Katika hizo zilizovunjika ni 977. Hiyo ni asilimia 15.96 ambayo ni karibu asilimia 16. Hali kwa mwaka huu uliopita ilikuwa afadhali, tunastahili kujipongeza. Kwa hivyo, lakini kwa mwaka huu hapa Mombasa maombi ya talaka peke yake yanakaribia 400, 350 hivi. Kwa hivyo tunaanza, tunaenda mbele mara tunarudi nyuma, na hiyo ni jambo ambalo ni la hatari, tunafaa kushughulikia na kujua kwa nini zinatokea, kwa nini ndoa zikifanyika alafu zinavunjika, na malengo ya ndoa hayatekelezwi ama hatuwezi kuyafikia, na hatari zake ni gani, ni zipi? Saa nyingine sisi tunaona labda tukishawacha tumewacha tu, hakuna athari yote inayokufikia wewe, lakini Babu Ali yuko pale atakwambia kwamba hizi athari zinawaendea watoto wetu, wakati ambao unaona watoto ni wale ambao wanakuja kutushikia visu, wale ambao wanakuja kuwa hawasikii amri zetu, wale ambao halafu hawana faida yoyote katika jamii, ni kwa sababu ya kuvunjika hizi familia. Sababu ya kwanza kabisa ni kukosekana hiyo elimu, sababu ya pili ni ukatili, sababu nyingine ni mihadharati, na waashiruhunna bilma'ruf ni mlango mkubwa ambao sisi wote wengi hatuufahamu. Kwa hivyo tunajua tuna haja ya kujifundisha elimu ya ndoa, pre-marital na marital education, alafu vile vile na hata mediation wakati and reconciliation, wakati kabla hujaoa, wakati umeoa pia si aibu kutaka ushauri, na wakati kuna shida pia hakuna ambaye ni mkamilifu. Kunao njia ambazo watu wanaweza kusaidiwa kuweza kutoa nasaha, na tunasajiisha watu waweze kufikia katika taaluma kama hizi, na tutakuwa sote tutakuwa katika njia nzuri. Mtaala wa Sheikh Yusuf alituonyesha kabla kwa ushirikiano wetu yeye pamoja na timu yake Unafundishwa fiqhul islami, fiqhul usra, utajua jinsi ya kuchagua saikolojia ya mkeo ama mumeo, kuishi na mkeo nyumbani, budget, mambo ya finance na budget na investments vile vile, na hata sayansi ya tendo lenyewe la ndoa linafanywa vizuri, jinsi ya kukaa na wakwezo na kutatua matatizo yote hayo ambayo yanaweza kutokea. Ukiyajua mapema kabla hujaingia katika ndoa, basi itakuwa ni jambo la kufurahisha kabisa. Na wanaume ni kama tuko na confidence nyingi sana kwamba sisi kama hatuhitaji hii elimu. Hata hawa waliohitimu hivi leo nimeambiwa wanawake ni wengi zaidi kuliko hata wanaume waliojitokeza kujifundisha. Wanawake ni 200 kama ama ni zaidi mara mbili kuliko wanaume. Kwa hivyo wanaume tuna stress nyingi kama tulivyoambiwa, lakini tuna matatizo mingi kwa sababu wanawake ndio wengi wanaokuja kulalamika vitendo vyetu, kutaka hasa haki zao, na mara nyingi wao wanakuwa ni wakweli na tunawapatia hizo haki zao. Kwa hivyo sisi tuna haja zaidi ya kujifunza na kujikumbusha jinsi ya kuishi na wake zetu ili hizi ndoa ziweze kuenea. Kwa hivyo tutashirikiana na Sheikh Yusuf, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wote vile vile tutakapohitajika bado tupo tayari kutoa usaidizi wowote, na vile vile tutakuwa tukirifaa watu wengi katika sehemu kama hizo ili waweze kupata ushauri kama walivyopata ushauri kwa Sheikh Hamad na Dr. Islam na marakiz nyingine ambazo zinafanya mambo huduma kama hizi. Nimalizie katika hili tatizo lililozungumziwa na Seneta na Sheikh Hamad, ambalo tumesema vitendo vyetu binafsi vinapelekea hatari kubwa katika dini yenyewe. Mtu anaoa mke, hamwambii mke wake mwingine, hawajuani, ndoa yenyewe alafu si sahihi. Ni wengi ambao wanaishi katika alaka ambazo si za ndoa ya azawaju shar'i kama inavyotambulikana. Mtu anachukua mtu tu, eda hajamaliza, ni mke wa mtu, ama ameozeshwa bila ya wali. Watu wanaishi tu boyfriend girlfriend, wanazaliwa watoto, na hiyo imekwenda kupelekea hivi sasa mpaka sheria yetu tumebadilishiwa, na aliyesababisha ni Muislamu kwa kitendo chake yeye mmoja binafsi, ikapelekea sheria kuambiwa sasa watoto hakuna mwana haramu, kwa sababu hiyo ni dhulma juu ya huyu kijana, yeye madhambi yake ni nini? Kwa hivyo ni vitendo kama hivyo ambavyo vinaenda kubadilisha sheria, inaenda kuathiri Waislamu wengi kukosa haki zao, ama hisabu zile kufanywa kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi sasa tuko na kazi ngumu ya kuweza kujaribu kuishawishi mahakama za juu sasa kuweza kubatilisha. Tayari Kenya Muslim Lawyers Association tunashauriana na wao pamoja na Jamia na Al-Huda Masjid in Nairobi, kujaribu sasa kuona tutatatua vipi tatu kama hili ambalo limetokea tu. Na mtu mmoja siku moja akaamka akaenda akaishi miaka mingi na mwanamke bila ya ndoa, akazaliwa, akasema na sisi tunataka tuweze kupata haki yetu, na wakapatiwa hiyo haki. Kwa hivyo hiyo ni tatizo kubwa, hatutapenda litokee, na tukiwa sote tutaenda kusoma hivi, tuwe na certificate, inshallah mambo kama haya hayatatokea. Kwa hivyo tunaomba hii fikra iweze kusambazwa zaidi.
Jisajili kwa wingi katika kozi kama hizi, wale ambao hawajaoa hasa hasa wanaume ambao wamejitokeza kwa uchache, lakini vile vile hata wale ambao wameoa hakuna ubaya wote kuweza kuendelea kujifundisha. Mwenyezi Mungu tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika ndoa zetu, atupatie masikizano, atupatie dhuria njema, na hii fikra vile vile na Sheikh Yusuf hii markaz iwe thabiti inshallah na iwe mabruk inshallah. Shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wal afu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Chief Kadhi, tungeomba uwe ni mwenye kusimama hapo hapo ili uweze kutoa hizi certificate na officially ulaunch Sheikh Yusuf Consultancy and Counseling and General Service officially open. Haya, 1 minute. Ha? Haya, kabla ya kutoa hizi certificate ningependa kumwita Sheikh Yusuf Abdi ili aweze kukabidhiwa cheti ya recommendation na Chief Kadhi mwenyewe, and we consider it to be officially open today. Takbir! Saidina. Takbir! Wanaume mpaka niwaambie, sio? Takbir! Alhamdulillah. Aya, huku akitoka graduates wote wale wa kiume, ndugu zangu, njoni hapa mbele tafadhali, kwa haraka haraka please, tafadhali. Aya, naomba we spread out tafadhali, eh? Yeah. Yakub, tafadhali. Naomba tu spread out na wale watu wa cameraman, eh? Visibility is important. Vipi, tuko sawa hapa? Aya, kwa haraka tu niwajuze kwa hawa ndio wale ambao kwamba walienda ile training ya 4 weeks na leo wame graduate, kama ulivyosikia Chief Kadhi akisema kuwa walikuwa wamefundishwa ile kitu ambayo yaitwa fiqhul muamala, sio? Kwa hivyo wa kwanza ambaye kwamba atapokea hapa anaitwa Ahmed Mbarak Ahmed. Hayuko? Good. Sheikh Yusuf atampokelea. Pokelee basi. Haya, wa pili naye ni Samir Hashim. Samir Hashim. Samir, usiende, rejea pale pale. Sheikh Yusuf Khatib Sinyalo. Yusuf Khatib Sinyalo. Kisha Muhammad Fuad Ismail. Ahmed Faraj Karama. Takbir. Huyu ametushinda sote, mashaallah. Muhammad Hatib Abdullah, presenter 001, kijana wa senator. Na anayekuja hapa kupokea zawadi si mwingine bali ni Muhammad Zubair Ahmed aka Bilal Jokia. Ni mimi huyo. Alhamdulillah. Na mimi pia nimeenda hiyo training, eh? Kwa hivyo niko vizuri kabisa. Haya, anayekuja hapa mwingine, ukimwona Sheikh Yusuf yuang'ara katika zile media zake, basi si mwingine bali ni huyu kijana Abdul Ghaffar Yusuf Abdi. Muhammad Hussein Omar. Muhammad Hussein Omar hayuko? Oh. Salim Abdul Hakim hayuko pia.
Okay. Feruz Juma. Feruz Juma. Oho, mashallah, mashallah. Salim Abdul Hakim hayupo? Yusuf Muhammad. Hayuko? Okay. Ahmed Muhammad Abdullah. Oho. Chief. Hello? Okay. Hamud Ali Abdul Qadir. Nimemwona hapa. Okay. Sawa. Wa mwisho Yaqub Abdullah. Allahu Akbar. Huyu ni imamu wetu wa Masjid Ibrahim, mashallah. Takbir. Aya, naomba basi tupate group photo moja. Sheikh Yusuf, naomba tupate group photo moja alafu tukae tafadhali. Kisha tuweze kutaja kwa wanawake. Njoo. Sasa Chief Kadhi utanisamehe, lakini tumesahau kuwa kulikuwa kuna token of appreciation ya Dr. Athman Mujahid. So hayupo. So fadhali just tupokelee Sheikh Yusuf na please tafadhali. Oh, nilikuwa nakupa. Haya. Huko inshallah tunakwenda kwa upande wa wanawake, na hiyo certificate yao itakuwa issued upande wao, na anayekuja kutoa hii zawadi certificate ya kwanza ni Ukhti Ima. Ukhti Ima ndio atakuwa no, sorry. Sorry, I forgot. Sorry. Kulikuwa kuna first kabisa ni Kansela Saida Bukhet. Wa kwanza ndo atakayetoa hizo certificate, na kwa wale tutakao hayuko. Haya, kuna token of appreciation ya Kansela Saida Bukhet itachukuliwa na Sheikh Yusuf. Oh, haya, sawa, ni mgonjwa hakuweza kuja, kwa hivyo Sheikh Yusuf atampokelea na huku mimi nikipresent hii zawadi. Thank you very much. Asante. Takbir. Ha. Sawa. So vile vile Ukhti Ima awe ni mtu wa kwanza pale kutoa, na certificate ya kwanza inakwenda kwa Hawa Ngari. Hawa Ngari ndio mtu wa kwanza. Wa pili ni Fatuma Shakue. Fatuma Shakue. Inasoma vile imeandikwa. Kisha watatu ni Nasra Abdullah. Kisha wa nne ni Asia Ali Rufai. Kisha anayekwenda ni Sheikh Abbas Hassan. Sheikh Abbas Hassan yuko. Haya, kisha Husna Yusuf. Husna Yusuf. Kisha Halima Muhammad Hatmi.
Kisha Samrawit Abdi, Samrawit. Kisha Nyabwana Muhammad. Kisha Fatma Siddiq. Kisha Faiza Abdurrahman. Endelea. Sawa. Haya, sasa tungempumzisha Ukhti Ima na tungependa Sister Fatma Sirajur Rahman. Sister Fatma Sirajur Rahman awe ni mwenye kutoa certificate. Tumefika kwa Khadija Khamis Muhammad. Khadija Khamis Muhammad, alafu Sumaya Suleiman Ali. Sumaya Suleiman Ali, Sharifa Muhammad, Sharifa Muhammad, Hanan Fahim, Hanan Fahim, Hanan Fahim, Amina Abubakar, Saida Abubakar na Aisha Abubakar. Good. Khadija Ahmed Said kisha Aisha Swaleh Hadi. Okay. Mariam Nyavula Abubakar. Mariam Nyavula Abubakar, kisha Kibibi Muhammad. Haya, sasa twende kwa Mama Beauty. Mama Beauty, utatupeana hizo certificate Kibibi Muhammad, kisha Mariam Juma, Mariam Juma na akifuatiwa na Zuhura Ahmad, Zuhura Ahmad, kisha Balkis Khatib, Balkis Khatib. Haya, tumeambiwa kidogo tusimame, we are very fast, ha? Haya, kwa haraka haraka pia huko majina mashallah ni mingi sana, na nafikiri watu wanataka kwenda kuswali pia. So tumefika kwa Mariam Muhammad, Mariam Muhammad, kisha Fathia Hussein, Fatma Hussein, Khadija Muhammad, Khadija Muhammad, Masmuha Saleh, Masmuha Saleh, Fatma Atrash. Naomba ukiitwa unakuja chap chap please, eh? Fatma Atrash, Rukia Abdul. Haya, Kibibi Idi, Kibibi Idi. Baada ya kupewa Kibibi Idi, ningependa Mama Beauty, shukran sana, tumpe Ustadha Masad. Inshallah Ustadha Masad ndo atakuwa ni wa mwisho mwenye kukamilisha hii list ambayo tulionayo. Akimaliza Kibibi Idi kupewa na Mama Beauty, basi tutakwenda kwa Ustadha Masad, na atakayepewa na Ustadha Masad wa kwanza kabisa atakuwa ni Asma Jailan. Asma Jailan akifuatiwa na Zahida Slim, akifuatiwa na Zahida Slim. Aya, endelee. Kauthar Mahmud, Kauthar Mahmud. Kauthar Mahmud. Kisha Kauthar akifuatiwa na Zainab Muhammad. Zainab Muhammad. Zainab Muhammad akifuatiwa na Bushra Hamis. Bushra Hamis. Bushra Hamis akifuatiwa na Bushra Hamis akifuatiwa na Majda Yusuf. Majda akifuatiwa na Suad Said. Suad Said. Suad akifuatiwa na Ahlam Mansur. Ahlam Mansur. Tulia. Kifuatiwa na Ahlam Mansur, alafu Ahlam akifuatiwa na Amina Rashid. Amina Rashid. Amina Rashid. Naye Amina Rashid akifuatiwa na Amina Musa. Akifuatiwa na Amina Musa. Kisha Amina Musa akifuatiwa na Amina Warwa. Amina Warwa. Na wa mwisho kabisa akiwa ni Zayana Muhammad. Wa mwisho kabisa akiwa ni Zayana Muhammad. Alhamdulillah, tumemaliza kuwapa certificate upande wa wanaume na upande wa wanawake. Hawa ndio walikuwa the first cohort ya Sheikh Yusuf premarital counseling. Kwa hivyo cohort nyingine itaanza karibuni, so stay tuned. Nataka nimalizie, kuna kongamano Sheikh Rishad, itakuwa siku ya tarehe 9 na tarehe ambayo itafanyika kule kwetu Memon Villa, itakuwa ni kuhusu marriage, na tafadhali tunawaomba mhudhurie, kwani kule ni mimi ndio nitakuwa MC wenu. So kwa haya ya leo mumepata kidogo, inshallah kule yale masomo ambayo nimesomeshwa nitakuwa nikibwaga vitu huko nikiwa MC. Thank you very much. Kwa haraka haraka nimwite Sheikh Yusuf atupe vote of thanks. Nimwite Sheikh Yusuf atupe vote of
Taib, tutakuwa na mwenye kutoa shukurani, lakini kabla ya hapo mimi nawaomba kuna mtu mmoja tumpige makofi. Muhammad Zubair Bilal Jokia kwa kazi yake kubwa ya kuiendesha hafla inavyotakiwa, anastahiki shukurani zote. Nafikiri vote of thanks itakuwa ni kwa Ustadha Fatma, wa jazakumullah khair. Alafu tungeomba leo tuombewe dua na kina mama huku huku, tutaitikia amin sisi. Ikiwa hamuona dua zenu hazikubaliwi, regesheni mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya wanawake wote pamoja na wasichana, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati ndani ya moyo wetu kuhusu launching hii. Kwa hakika tumefaidika sana leo na natumai tutafaidika zaidi na zaidi. Kwa hivyo ni pongezi kwa Sheikh wetu pamoja na mashekhe wengine ambao wamempa support Sheikh Yusuf. Tunamwambia Mwenyezi Mungu amzidishie, barakallahu lakum Wa fi ahlikum insha Allah. Kwa hivyo sisi hatuna mengi ila ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilitamania sana jambo kama hili. Nakumbuka Jamaluddin alipotoka kusoma, nikawaambia hebu peleka salamu kwa mashehe bwana, kwa sababu sisi watoto wa kike tunaweka chini pamoja na Ustadha Farida. Kabla kuolewa tunawapatia ile mirimo, wanasema Waswahili, njia nzuri za Kiislamu. Lakini mbona sijaona kwa wanaume? Na kama alivyosema Sheikh wetu Bahero hapa kwamba unampa advice bwana harusi pale, haoni hasikii, ajua saa ngapi atakwenda kutoa mkono. Kwa hivyo hicho pia ilikuwa ni kilio chetu. Kwa hivyo tuwashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta mwamko kama huu. Natumai ile percentage ya talaka itashuka, ita drop insha Allah. Na kina mama, advice yangu, tuache kufanya harusi za kifahari kuwafundisha watoto wedding. Tuwafundishe watoto marriage, ndoa. Ndoa ndio ifundishwe, isifundishe wedding. Watoto wetu wanatamani ile ndoa, achague music gani ataingia katika holi, atamani nyimbo gani nitaingia nayo na nguo gani. Tuwaeke chini, ofisi hiyo tayari, watoto waende kwa counseling. Wa Catholic wana counseling zao mwezi mzima, bibi na bwana anafanyiwa counseling. Kwa hivyo alhamdulillah kwa neema kama hii tulopata, natumai tutafurika hapo ofisini ili tupate nasaha. Na sisi makurumbembe kina mama ambao tayari tuko katika ndoa pia tunahitaji nasaha, au sivyo? Kina mama tunahitaji ama hatuhitaji? Tunahitaji nasaha sana. Tu renew, kama vile tukirenew imani zetu, na hiyo pia inataka renewal. Tujadidishe, tuanze upya. Na mwanamke siku zote ni bibi harusi kwa mume wake. Kina mama tuna mengi tutazungumza tukiwa peke yetu. Shukran wa jazakumullahu khairan, khairan jaza, barakallahu fikum.
Nafikiri dua tutaombewa na Sheikh Siddiq. Hii ni Muassasatul Wud, lakini Sheikh Sugu alizungumza kwa niaba ya Muassasatul Wud, wao watatuombea dua inshallah. Barakallahu fikum. Sheikh Bahero tutakudai inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إن وهنا كل عسير، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا ممن لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا ممن لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا ممن لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وجزاكم الله خير.
Shukran, jazakallahu khair. Na sasa we have officially launched the office and shukran wa jazakallahu khair wale wote ambao wametoa wakati wao kuja kujumuika na sisi. Kwa majina kamili naitwa Muhammad Zubair Ahmed, najulikana kama Bilal Jokia. Ukiwa na function zako tafadhali niite. Shukran.
Wajengwe vyema wote Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea. Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea. Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana. Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu. Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu. Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu. Wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.